Tuendelee tusiendelee? Okay. Kwanza ni mshukuru ndugu yetu Senator Cleophas Malala kutukaribisha katika kaunti hii ya Kakamega na kwa boma lake na vile vile kwa michezo yake ambayo amekuwa na panga kila mwaka kukuza talanta za vijana wetu katika eneo hili na katika taifa letu. Thank you, Mwesh, for the leadership and for welcoming us here. Na vile vile nishukuru sana His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of our great republic, kukubali mwaliko wa ndugu yetu Cleo aje hapa Ingo ajumuike nasi siku ya leo. Tunaelekea kule uwanjani, vijana wamengoja sana tangu asubuhi. Sitaki nichukue muda mrefu, ila tu kumshukuru kupata nafasi hii na vile vile kusema pole kwake, sababu Wakenya wote jana wameona yale ambayo yametendeka kule Nyandarua, pahala panaitwa Shamata. Tumeona naibu wa rais wa pili akipigwa tear gas na polisi wa Kenya. Kama viongozi na watu ambao tunaheshimu demokrasia katika taifa letu, twataka tukemee kile kitendo tumekiona pale, na sio mara ya kwanza tangu Mheshimiwa Gachagua atoke mamlakani kumekuwa na kisa kama kile upande wa Limuru. Tumeanza kuona mpango wa serikali hii kumdhulumu aliyekuwa naibu wa rais, kumtishia maisha yake na kutishia viongozi wanaomuunga mkono, haswa maseneta, wabunge wanaoegemea mrengo wake. Na tuseme haya ni mambo hatutayakubali katika taifa letu, licha ya kwamba Gachagua sio naibu wa rais kwa ajili ya yale wabunge walimtendea wakiwa wamesindikizwa na Mheshimiwa William Ruto kumbandua. Yeye bado ni Mkenya, yeye bado ni kiongozi katika taifa letu na ambaye ako na haki za kikatiba na ako huru kutembea sehemu yoyote katika taifa letu, yani ako na ile freedom of movement, freedom of association, freedom of speech and conscience. Hayo siyo mambo yanategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake. Ni haki za kimsingi, haki za kikatiba ambazo lazima ziheshimike. So hayo tunataka tuseme tukiwa hapa, lakini pia nimkaribishe kwenye upinzani. Your Excellency, ukiwa katika upinzani, haya ni mambo ya kawaida. Haya ndio sisi tumekuwa tunapitia upande huu tukiwa katika upinzani. Yaani tear gas ni kama yale haya maji ya dasani utakuwa unakunywa mara kwa mara ukiwa katika upinzani wa Kenya. Na twasema kule mbele tunakoelekea, tungependa tuungane kupigania Wakenya, sio kujipigania wenyewe ama nafasi za kujitakia makuu kama viongozi, ila maslahi ya Wakenya. Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. Tuwaomba Wakristo popote walipo waombe taifa letu. Sikia rais akiongea juu ya pepo la upinzani ama la pingamizi, kupinga kila kitu. Sio kwamba tunapinga kwa ajili ya kupinga tu, tunapinga maovu yaliyo serikalini na hatutanyamaza kama upinzani kama maovu bado yanaendelea. Utekaji nyara wa vijana wetu, hivi sasa tuko na vijana wanne ambao hawajulikani walipo. Hawa vijana ni vijana wa Kenya. Kijana Kibet, tuko na Billy Mwangi, tuko na Mteti, tuko na Kabuli. Hawa wote ni vijana wa Kenya wametekwa nyara. Rais alisema hakuna utekaji nyara katika taifa hili. Kidogo Bon kule Homa Bay tumemwona akiwa na Mheshimiwa Raila Odinga akisema sasa anatoa amri utekaji nyara ukome katika taifa la Kenya. Inamaanisha amekubali kuna utekaji nyara katika taifa letu, amekuwa anajua yale yanayoendelea, haswa wale kile kikosi ambacho Mheshimiwa Rigathi ameguzia, Mheshimiwa Bikarua ameguzia, Kikosi spesheli ambacho kimeundwa kwa mambo ya utekaji nyara ambacho hakiko chini ya IG wa polisi na kinajulikana na kiko answerable directly na Ikulu ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo he knows what has been happening, na sisi kama upinzani tuwamwambia sasa karibu ni masaa zaidi ya 60, it's over 48 hours tangu utoe agizo la kukomesha utekaji nyara. Watoto hawa hawajapatikana, hawajulikani walipo. Twataka tukiwa hapa tutoe ilani kwake, kama itafika mwaka mpya tarehe 1 na watoto hawa hawajapatikana, haitakuwa tena ni kumuomba atekeleze yale aliahidi kule Homa Bay. Itakuwa sasa ni Wakenya wajitokeze. Kile kimeonekana Embu, Bwana Ruto, you ain't seen nothing yet. Embu ni mwanzo tu. Tutasema kila kaunti Kenya hii, Wakenya wajitokeze, wazazi wajitokeze. Mambo haya si ya Gen Z tena, ni yetu sisi sote kama Wakenya. We cannot allow a constitutional democracy tuwe na udikteta eti hawezi kosoa serikali, na ukikosoa serikali unatekwa nyara, unauawa. That cannot happen in a constitutional democracy, and we are saying no and demanding an end to this. But also in the new year, we want to promise Kenyans that we will come out, not just to talk, but to act to ensure that this is stopped. So sitaki niseme mengi, niseme yale Mheshimiwa Gachagua amesema, ametupa advice nzuri sana. Tunajua mlima kule, Mlima Kenya uliguzwa, hapa Mlima Elgon haujaguzwa, Your Excellency, bado haujaguzwa, lakini tumeguzwa na yale umetueleza hapa kama rafiki wetu. Tumeguzwa na advice, ushauri umetupa, na tayari tukiwa na viongozi shupavu kama Mheshimiwa Malala hapa na wengine katika Western. Tunataka tuambie wale wanaofikiria sababu wamewekwa kwa mfuko wa Bwana Ruto, wakiwemo ndugu zetu Musalia na chama chake cha ANC, ndugu yetu Weta na chama chake cha Ford Kenya, ndugu yetu Oparanya sasa na chama chake cha ODM, ndio hawa wameingia ile serikali. Haimaanishi ya kwamba sasa Western automatically inaenda kuwa an appendage ya ODM ama ya Nyanza, na tufanye vile tutaelezwa na Mheshimiwa Raila Odinga. We wish him well akienda AU, but Western sisi tutajipanga wenyewe. Siku ya kuendelea kupangwa na wengine, iwe Bwana Ruto ambaye amepanga wenzetu wanaosema tuvumilie hadi 2032, iwe ni Bwana Raila ambaye amejipanga kule AU na anasema sasa region hii ikuwe nyuma Ruto hadi 2032. You ain't seen nothing yet. Western will chart our own course. We'll be captains of our own ship, and we want to tell those who are thinking this is a no man's land, ya kwamba this land has men like Wamalwa, Bwana Cleo hapa na viongozi wengi ambao come 2027 we will be out there not following or going through a proxy to the table of leadership. We will be going directly. Ile tunasema tafadhali maGen Z, vile Mheshimiwa Gachagua amesema, the best revenge against this brutal regime is by you getting your IDs, getting your voters cards, and turning out in large numbers to ensure William Ruto is a one-term president and an end is put to this brutal regime. On that journey, Bwana Wamalwa, Bwana Cleo na team yetu hii, you can count us in. So asanteni, Mungu awabariki. Bwana Cleo, sababu wewe ni mgeni, useme jambo